Kama mahakama ilivyoelekeza, baada ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana ambaye ni mjibu maombi na mwanasheria mkuu wa serikali kupewa siku 5 za kuleta kiapo kinzani. Jana saa 5 na dakika 40 niliseviwa majibu kwa maana ya kiapo kinzani cha mkuu wa wilaya ya Nyamagana na mwanasheria mkuu wa serikali, ambapo ndani ya kiapo kinzani hicho kuna mambo kadhaa wameyasema, ikiwemo kwamba kanisa la AGGCI ambalo mchungaji Benson Kitonka ni muumini halijasajiliwa. Katika aya ya 5 mkuu wa wilaya anasema kanisa la AGGCI halijasajiliwa, kitu ambacho si sawa na sio kweli, kwa sababu kwa barua ya tarehe 27 ya mwaka 2027 mwezi wa 10 mwaka 2023 kutoka kwenye ofisi ya msajili wa taasisi za kiraia ilitambulisha kanisa la AGGCI kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo anachokijaribu kukieleza mkuu wa wilaya ya Nyamagana kwenye kiapo chake kinzani ni kujustify kwa nini anaendelea kufanya justification ya kukinzana na amri halali za mahakama. Leo tumekuja mahakamani kwa maana tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kusikilizwa, kwa sababu washani save kiapo kinzani, kwa hiyo tulibidi tuendelee. Lakini kwa bahati mbaya mheshimiwa jaji anayesikiliza shauri hili amepata uzuru na kesi imeahirishwa mpaka tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2024.